Thank you so much for staying with us here on Look Up TV Food Thursday. Remember, you can also get in touch with us on our social media handles at Amwai Brian on Twitter, at Look Up TV. The hashtag is Food Thursday. Now, on our food feature tonight, we're talking about pilau. Now, it is to East African what jollof rice is to West Africans. Pilau is a popular Kenyan dish conspicuously present at Kenyan parties. It is also popular in other East African countries. Now, today we are looking at the art of making pilau.
Now, we meet again here on Food Thursday. We are all about eating, I know, right? Now, listen, today we are focusing on pilau. We are here in the streets of Nairobi to try and understand what goes into preparing pilau. Now, there are different types of pilau. We have pilau njeri, but today we'll be focusing on pilau nyama. I'll tell you what pilau njeri is later on as we continue with this one. But our focus today is pilau nyama. We want to understand what goes into preparing that and why is it one many parties actually, when you go to any party, yeah, most of the time that is one of the food on the menu. Now I'm here and I'm going to talk to Fatma. Fatma is going to help me understand because she deals with this one firsthand. Fatma, sasa?
Poa sana.
So tuko hapa tunataka kula pilau, si ndio?
Karibu.
Tunapata pilau gani kwanza?
Pilau nyama.
Hiyo ndio iko, si ndio?
Eh, hiyo ndio iko.
Sasa tu pilau nyama, tuende na pilau nyama kwanza. Halafu sasa nataka tuangalie hii pilau nyama yako una prepare aje kwanza, si ndio? So utanipakulia pilau nyama na kaa wapi? Nataka nitichwe kama ya.
Utaketi hapa.
Naketi hapo.
Karibu. Eh.
So ukimpakulia pilau nyama, let's just look at ni nini haswa tunafanyanga, like tuna prepare aje pilau ndio inakuja kupika nyama?
Pilau tunaanza na vitunguu, vitunguu viazi.
Vitunguu viazi.
Yeah.
Kuna tofauti? Kuna vitunguu zingine si viazi?
Yeah. Kuna ile vitunguu ya matawi na kuna kitunguu viazi.
Oh, Viazi. Okay.
Yeah.
So hiyo ndio inatumika. Mtu hawezi tumia ya matawi, si ndio?
Ya matawi huwezi pikia pilau.
Awe. Na mtu akitumia hiyo basi itakuwa
Haiwezi kuwa pilau hiyo.
Hiyo haiwezi kuwa pilau.
Gani?
Hiyo tutaita nini sasa?
Sijui hiyo.
Nataka na jina.
Haina jina hiyo.
Nipakulie basi tukule. Nikae hapa, si ndio?
Okay. Karibu.
Ya, asante. Okay. Unakaa hapa?
Karibuni. Poa sana. Kutilia cabbage, mchuzi, kachumbari.
Zote. Aha, hii tayari kwa hapa, si ndio? Yeah. So Fatma, mimi naelewa kuna pilau tofauti, si ndio? Hii yetu tunakula hapa, hii ni pilau nyama, si ndio? Hii yake haina nyama juu ya kule nyama hiyo inayotoka.
Sasa si ati haina nyama, mwenyewe ameamua hali nyama.
Yeah. Okay.
So namtolea nyama, namtilia pilau hivi.
Na unamtolea, oh.
Lakini
So lakini bado ni pilau.
Bado ni pilau nyama.
Sasa turudi pale kwa pilau tofauti tofauti. Kuna pilau nyama, pilau nyingine tunajua ni gani?
Kuna hii, unajua sasa hii mapishi ni mengi. Kuna wale hawajui pilau ni nini, wanapika tu kuita pilau. Mtu anakaanga nyama, anamwaga maji, ataita pilau, ameweka soy, anaita pilau.
Hiyo si pilau.
Hiyo si pilau jamani.
Yeah.
Pilau ni hii.
Hii sasa hii tunakula hapa sasa hii ndio pilau.
Hii ndio pilau.
Sasa hii ina nini haswa?
Hii
Yeah. Sasa tukiangalia sasa vile unasema sasa hii ndio pilau. Ile nyingine watu wote hutengeneza huko nje sasa ameweka soy. Amemwaga ndani labda maji na nyama na Mchele, si ndio? Alafu anaita pilau. Hiyo wanaita ndio wanasema pilau njeri.
Hiyo sasa ni pilau njeri, si pilau hiyo.
Ah.
Yeah.
Sasa tuangalie sasa pilau, tukitaka kupika pilau ni nini hasa tunafanya? Tunahitaji nini kabisa?
Okay, ukitaka kupika pilau wahitaji pilau masala, yaani viungo vyote, uwe na viungo vyote vya pilau.
Pilau masala ni kila kitu?
Kuna ile imemixiwa kila kitu na kuna ile ni tofauti, kuna ile haijashagwa na kuna ile imeshagwa. Kuna kama dania, si dania hii ya matawi. Kuna dania hizo mbegu,
Oh, mbegu ya dania sasa. Okay.
kuna karafuu, kuna jira, alafu kuna hiyo pilau masala imemixiwa kila kitu sasa.
Aha. Hey, kweli basi kutengeneza pilau ni kazi. Ni kazi, ni kazi.
Yeah.
Ni kazi.
Yeah.
So inachukua masaa mangapi kusema tunataka sasa tupike chakula ambacho watu wanaweza kaa chini wakule, wageni wakikuja, nisema mimi kwangu na wageni natarajia labda wageni wakuje, si ndio? Na nataka kuwatengeneza pilau. Huwa unachukua masaa mangapi kutengeneza pilau?
Huwa nachukua 2 hours.
2 hours.
Yeah.
Ni kazi, si ndio?
Ni kazi maanake nyama inatakikana ive kabisa.
Oho. So tunaanza na nyama.
Tunaanza na nyama, utachemsha nyama kwanza.
Oh, ukishachemsha.
Nyama ukiandaa hivi vitu vingine.
Ah.
Yeah.
Alafu sasa mchele inakuja saa ngapi?
Mchele, okay, ukishachemsha hiyo nyama, wakaanga vitunguu. Kaanga vitunguu, mix masala, hiyo jira nakwambia, utie jira kwa vitunguu, iive, baadaye uje uweke karafuu, alafu sasa
Aha. Eh. Nataka kusema unajua like, sijui basi inaonekana kama pilau kama si Mswahili anatengeneza pilau, pilau si pilau.
si pilau.
Sasa tumeshafika kwa kuongeza nini? Tumeweka karafuu, tumeweka ijira, si ndio?
Tumeweka jira kwanza,
Tumeweka jira, tukaweka karafuu.
tukaweka dania.
Au tukaweka dania. Aha, kutoka hapo sasa tunaongeza nini?
Kutoka hapo unachanganya hivyo vitu vyote umeweka, basi weka pilau masala kidogo kiasi kama vijiko viwili hivi, uchanganye. Safisha ile nyama yako ushachemsha, chukua chunjuga yale maji, then mwaga nyama wapi?
Ko hapo ndani. Aha.
Uendelee kumix hadi itoe
Kumix. Kala gani haswa?
kala ya brown.
Oh. Ikishafika kala brown sasa ndio unajua sasa hapa tuko tunakaribia.
Ya ikishakuwa kala brown, nyama tayari imeshika ile viungo, kisha watia chumvi yako kidogo.
Aha. Sasa kutengeneza pilau si tu mtu aseme labda nichukue mchele niweke ndani pilau masala, si pilau masala peke yake.
Si pilau masala peke yake, si unaona uendelea kumix.
Eh, eh,
Kuna kitunguu saumu wamwaga ndani, endelea kumix,
eh. Kitunguu saumu tumeikatakata ama tumegonga gonga?
umegonga gonga na kinu. Then unaweka saumu, utaweka nini, ginger.
Ginger, sasa ginger tunaweka. Oh, tena wow.
Ginger ile mbichi, si ile ya kushagwa, ile ya kukauka.
Okay. Eh.
Ginger mbichi hiyo
Umegonga gonga. Aha.
kwa hiyo kinu.
Eh.
So unamwaga ndani, unaendelea kumix. Wa mix kabisa itoe kala. Kutoa kala, sasa unachukua maji moto, unamwaga wapi?
Ndani.
Ndani yake.
Eh.
Umeweka kila kitu, unafunika, unaacha ina bubble.
Aha.
Mimi napika pilau kienyeji kama nyumbani, si nikutilie soy.
Eh.
Soy ni ugonjwa, hizo spices hizo ni ugonjwa.
Oh, so sisi hapa hatutumii spices kabisa?
Mimi situmii hiyo, situmii soy. Si unaona pilau yangu ina kala, lakini situmii soy.
Yeah. Haijawekwa soy. Watu wengine wanatumia soy kuleta color.
Yeah.
Ah.
Maana yake hiyo soy, mtu wa ulcers itamsumbua.
Oh, so wewe kutengeneza yako unatengeneza chakula ambacho mtu yote anaweza kula, si ndio?
Yeah.
Ah, awesome. Aha.
So yale maji yakichemka, unasafisha mchele yako vizuri, unaweka ndani. Unaacha inachemka.
Okay.
Pilau hiyo tayari. Ichemka, maji yakikauka, unachukua mabati yako mzuri, unafunika.
Aha. Nilikuwa nataka kuuliza mbona tunafunika na unafunika mabati, unaweka mabati juu kufunika ndio nini haswa ifanyike?
Ile kifuniko yako ya mabati ile.
Aha. Okay.
Si mchele imekwisha maji, Wacha tuite pilau, maanake ishapikwa.
Saizi ishapikwa ni pilau. Ishapikwa zaidi pilau.
Utafinika. Ukishafinika utachukua moto uweke juu. Kwa nini tunaweka moto?
Kwa nini?
Ile ya chini umetoa ile ya chini, si imeiva umetoa ile ya chini. Hii ya juu ni ya kukausha hiyo pilau iachane moja moja iwe dry sasa.
Oh.
Isiwe sima.
Oh, ikiwa sima nile imeshikana.
Hiyo si pilau tena.
So ukikosea tu kidogo unaweza haribu kila kitu.
Ukikosea kidogo hata kipimo ya maji umeharibu kila kitu.
Oh.
Pilau hayataki maji mengi. Ukiweka maji mengi itakuwa ugali.
Ah, tena unaharibu kabisa.
Itakuwa sima. Utakuwa umeharibu mapishi kabisa.
Sasa si tena pilau.
Ah, si pilau hiyo tena.
Okay. Yeah.
Tutaita sima.
Hii hapa tunaona tuko na viazi, kuna kachumbari, umeniwekea cabbage, si ndio? Mbona umeserve hivi? Ama ni choice yangu, mimi ndo nimesema, najua mimi ndo nimesema, lakini uko na options kadhaa. Unasikia umeniuliza utachukua kachumbari, utachukua cabbage, nikasema utachukua mchuzi, nikasema yeah, eka kila kitu.
Manake mimi nikilelewa tangu utoto nimejua pilau lazima ule na kachumbari.
Oh.
Na cabbage na viazi ni mapambo tu.
Oh, hii ni mapambo tu. Kwa lakini
But ukimix kwa pamoja inakuwa tamu.
so lazima iko na kachumbari. Mbona ulilelewa hivyo hukuuliza kwa nini lazima tukule na kachumbari?
Niliuliza nyanyangu aliniambia utamu wa pilau kachumbari.
Ah, na nimeona hapa kuna pilipili ya, umesema pilipili ya kukaangwa.
Yeah.
Tofauti yake na pilipili nyingine ni gani?
Hii pilipili ya kukaangwa, unajua pilipili ni kali, yachoma kifua. Lakini kikaanga hivi nimeua hiyo ukali ya kuumiza mtu.
Oh.
Alafu tena inakuwa na utamu. Kali tamu.
Okay. Oh, kali tamu.
Hii pilipili ya Kiswahili sasa.
Oh, hii ni ya Kiswahili, hii si tu ya kina Silo.
Manake ni
Yani hot and sweet.
ya nimeweka vitu vingi sana ndani.
Ai, mbona sijafikiria hiyo jina? Mbona mimi sikufikiria hiyo jina? Hot and sweet, sawa sawa. Okay, sasa tuangalie biashara ya pilau. Nini ilifanya hasa ukataka tu kufanya pilau? Na mbona hapa?
Okay, nilifika hapa university nikapata biashara ni nzuri. So nikafikiria naweza fungua biashara gani. Nikakumbuka mimi ni mpishi.
Wewe ni mpishi.
Nikaamua nipike pilau, spaghetti, rice nyama na matoke.
Mbona hizo?
Huku hamna mtu anapika hizo vitu.
Oh, uliangalia, ulikuja ukaangalia environment ukasema competition hapa hakuna kabisa. Alafu wewe ni Mswahili, wewe ni mimi, si ndio?
Yeah.
Akasema hapa nikiamua ninataka kuandalia watu pilau, hakuna yule atanitoa hapa.
Hakuna mwenye atanifikia.
Yeah.
Yeah.
So biashara imekuwaje haswa ukitengeneza pilau, biashara ya pilau hapa na umekuwa hapa kwa muda gani hasa?
Hii biashara ya pilau nilianza 2018 mwisho mwisho mwezi wa 11 hapo.
Oh, 2018. Oh.
Nikafanya kidogo, tukaenda wanafunzi wakafunga, tukaenda nyumbani. 2019 nikarudi. Hiyo 2019 yote nimekuwa biashara imekuwa nzuri sana.
So imekuwa nzuri. Oh, 2019 hakukuwa na corona, si ndio?
Hakukuwa na corona.
Aha, 2020.
2020 imekuwa kubaya sana. Manake 2020 yote hatujakuwa kazini. Yeah. 2020 yote hatujakuwa kazini, tumerudi this year. Sasa hii hamna kazi kabisa.
Kubaya.
Kubaya nilikuwa napika sufuria kubwa zaidi na jiko kubwa.
Shilingi.
Saizi haziko hapa, nimeziweka kwa store. Manake tena kila kitu imepanda.
Bei ya hizi vitu zote zimepanda.
Imepanda.
Tukiongelea mchele, mchele uko na usema uko unapika kiasi, uko unapika sufuria kubwa sana mchele hizo siku zingine, tuseme hapo 2018 ulipoanza, ulikuwa unapika kiasi gani ama ulikuwa unanunua mchele kiasi gani?
2019 nilipoanza nilikuja nikafika hadi kilo 10. 2019, 2018 nilifika kilo 10
Ulikuwa unapika kilo 10 na zinaisha zote, imeisha yote.
inaisha. 2019 nilikuwa napika 25 kg
Wa
inaisha.
Sijaweka spaghetti, matoke na hivyo vitu vingine.
Hiyo ni mchele tu unasema unapika pilau, pilau peke yake 25 kg na inaisha.
Hiyo ni pilau.
Biashara iko mzuri. Nini inafanya ni kama unafanya kazi safi, si ndio? Na bado unarudi, si ndio?
Kweli.
So mtu akikuja hapa pilau anakuambia nini akishamaliza?
Huwa anasema pilau yako ni nzuri, ni tamu. Yeah. Na namwambia karibu, karibu, karibu tena, feel at home.
Unataka umake sure amerudi. Ameenda na amerudi na ameenda amerudi na tena na tena na tena.
Amerudi na tena na tena na tena. Na anapeleka sifa huko nje.
So market yako haswa saizi watu wenye unauzia ni hapa tu around ama unasema hii ni take away? Nimeona uko nalipa na M-Pesa, sijui kama mtu anapiga oda.
In fact mimi hufanya delivery. Mimi hufanya delivery. Kuna hawa kama uko na event, graduation, hawa musician wakienda kushoot music huku, wako na namba zangu, nimeweka namba hapo.
Oh, so wanakupigia simu na wanasema leo Fatma tunataka chakula.
Unataka order kiasi fulani. Then na pack, nachukua gari, napeleka. Yeah.
Oh, so unatumia matatu?
Natumia matatu.
So Fatma, hii ni how much? Pilau yako inaanza bei ya pesa ngapi?
100.
100. Mia tu.
Yeah. Mia.
Sawa, nashukuru. Okay, I think that does it for us. You have a question?
Ni tamu.
Umeonja ni tamu, si ndio?
Asante.
Confirm. Mi nimeonja ni tamu lakini sijamaliza chakula.
That food feature brings us to our second break here on Look Up TV. When we come back, we'll be talking about the route to food security.